بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya kitabu cha Riyaadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Biidhnillahi alkarim, leo tunasoma mlango wa 20 katika kitabu cha Riyaadhus Salihin, aliposema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, babu dalalati ala khairin والدعاء إلى هدى أو ضلالة. Mlango utakaozungumzia kujulisha kheri na kulingania katika uongofu au upotevu. Babu dalalati ala alkhairi, mlango utakaozungumzia ile kheri ya kujulisha kheri, waduai ila huda, na vile vile kulingania katika uongofu, au dalalatin, au kulingania katika upotevu. Mlango huu utazungumzia hilo. Huu ni mlango nambari 20 hapo. Kisha Al-Allama Ibn Uthaymeen akazungumza maneno kidogo hapo, akasema ad-dalalatu ala al-khairi yani an yubayyina al-insanu lin-nasi al-khair. Anakusudia mlango wa kujulisha khairi, muallifu rahimahullah anakusudia yani kuwabainishia watu khairi, alladhi yantafi'una bihi, khairi ambayo watanufaika kwayo, fi umuri dinihim wa dunyahum, katika mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao. Yani wewe ukawajulisha watu kheri, ukawabainishia watu kheri ambayo watanufaika katika kheri hiyo au kwa kheri hiyo, imma ni katika mambo ya dunia yao au katika mambo ya dini yao. Hili lina ajri. Qala ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, kama kawaida ya muallifu rahimahullahu ta'ala, akitaja mlango kuleta adilla chini ya mlango huo. Qala ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, wad'u ila rabbik, nalingania kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, kasema Allah aliyetukuka, wad'u ila rabbik, nalingania kwa Mola wako mlezi. Mpaka mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innaka la'ala huda mustaqim, hakika wewe Muhammad upo katika uongofu ulionyooka kabisa. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo Sheikh ameitaja hapo, akithibitisha ushahidi juu ya mlango aliyoutaja. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati alhasana, na lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma na kwa mauidha yaliyo mazuri. Ud'u ila sabili rabbik bilhikmati wal mau'izati alhasana, na lingania au lingania katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma Na kwa mauidha yaliyo mazuri. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika wema na uchamungu. Waqala ta'ala, na akasema Allah aliyetukuka, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, na liwepo miongoni mwenu kundi linalolingania kheri. Waltakun minkum umma, na liwepo miongoni mwenu kundi yad'una ila alkhair, lenye kulingania kheri. Hizi aya zote hizi zinazungumzia suala la kulingania kheri, kusaidiana katika jambo, katika wema na uchamungu. Baada ya aya hizi akatoa maelezo Al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, akasema fahadhihi al-ayat wa amthaluha, hizi aya zilizotajwa hapo na muallifu rahimahullah, wa amthaluha, na mfano wake, kulluha tadullu ala anna al-insana, aya zote zinajulisha ya kwamba mwanadamu, kulluha tadullu, aya zote hizo ambazo Sheikh amezitaja hapo juu zinajulisha ala anna al-insana, ya kwamba mwanadamu, yambaghi lahu an yakuna da'iyan ila Allah, yampasa yeye awe ni mlinganizi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zote hizo zilizotajwa hapo, ukianzia aya ya kwanza, wad'u ila rabbik, lingania kwa Mola wako. Aya hizo zote yampasa mwanadamu awe daia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin la yumkin an tatimma ad-da'watu, lakini haiwezekani kutimia ulinganizi illa biilmi al-insan, isipokuwa pale mwanadamu atakapokuwa ana ilmu ndio alinganie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa biilmi al-insani bima yad'u ilayhi, isipokuwa kwa ilmu ya yule anayelingania yule mtu kwa kile ambacho yeye anakilingania. Lianna aljahila, kwa sababu mtu mjinga, qad yad'u ila shay, anaweza akalingania kitu au akaitia katika kitu, yadhunnuhu haqa, akawa anadhani kwamba hilo jambo ni jambo la haki kwa ujinga alionao, wa huwa batilun, nalo hilo jambo ni jambo la batil. Kwa hivyo huu ulinganizi unataka mtu alinganie hali ya kuwa ana ilmu juu ya kile anachokilingania. Waqad yanha an shay, bali mwanadamu anaweza akakataza kitu fulani hivi, yadhunnuhu batila wa huwa haqqun, akawa anadhani kwamba hilo analokataza ni la batil, kumbe bwana ni jambo la haki. Fala budda min alilmi awwala, Sheikh anasema hapana budi kwanza jambo la ilmu. Fayataallamu al-insan ma yad'u ilayhi, atakiwa mtu ajifunze, ataalamike juu ya lile jambo ambalo yeye analingania. Sio wakurupuka tu walingania jambo kwa ujinga, kwa sababu inawezekana ukalingania jambo ukaitia jambo ukadhani kwamba ni haki, kumbe ni batil, au kinyume chake ukakataza jambo ukadhani kwamba hii ni batil, kumbe ndiyo haki yenyewe. Sheikh anasema hapana budi suala la ilmu kwa upande huu wa ulinganizi. Hapa Al-Allama akataja hadithi ya kwanza baada ya hizo ayat alizozitaja hapo. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, wa an Abi Mas'ud Uqbah bin Amri al-Ansari al-Badri radhiyallahu anhu qala. Hadithi ya kwanza katika mlango huu ni hadithi ya Abi Mas'ud Uqbah bin Amri al-Ansari al-Badri, Allah amuwie radhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kujulisha juu ya kheri yoyote, ukawajulisha watu kheri, ikiwemo kuwalingania katika jambo la kheri. Man dalla ala khairin, mwenye kujulisha kheri yoyote ile, falahu mithlu ajri fa'ilihi, basi ana yeye huyo mwenye kujulisha kheri mfano wa ujira wa mtendaji. Yani wewe ukawaonyesha watu kheri, ukawajulisha watu kheri, basi una wewe mfano wa ujira wa mtendaji wa kheri hiyo. Na hili ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo Sheikh ameitaja hapo. Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo Sheikh ameitaja, ikiashiria hadithi hiyo juu ya suala la mtu kujulisha kheri, kwa sababu yeye anapata ujira sawa sawa na ujira wa mtendaji. Ama hadithi ya pili ya mlango Ama hadithi ya pili katika mlango, Sheikh anasema wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na yapokewa kutoka kwa Abi Huraira Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akasema, man daa ila huda, yoyote mwenye kulingania katika uongofu. Man daa ila huda, yoyote mwenye kulingania katika uongofu, kana lahu min al-ajri, huwa na yeye huyo katika ujira, mithlu ujuri man tabi'ahu, mfano wa ujira wa yule atakayemfuata yeye huyo mlinganizi. La yankusu dhalika min ujurihim shay'a, wala hatawapunguza wao katika ujira wao chochote. La yankusu dhalik, wala hatapunguza min ujurihim shay'a, katika ujira wao chochote. Kwa maana huyu mlinganizi ana ujira wake kamili, na wale waliofuata wakafanyia kazi pia wana ujira wao kamili. Hakuna yoyote atakayempunguzia mwenzie. Waman daa ila dhalalatin, na vile vile kwa upande wa pili, yoyote mwenye kulingania katika upotevu. Waman daa ila dhalalatin, na yoyote mwenye kulingania katika upotevu, kana alayhi min alithmi, huwa juu yake katika madhambi. Kana alayhi min alithmi, huwa juu yake katika madhambi, mithlu athami man tabi'ahu, mfano wa yale madhambi ya yule atakayemfuata yeye huyo mlinganizi katika upotevu. Mithlu athami man tabi'ahu, mfano wa madhambi ya yule atakayemfuata yeye.
La yanqusu dhalika min athamihim shay'a, hata wapunguza katika madhambi yao chochote. Kwa maana wao wana madhambi yao na wewe mlinganizi una madhambi yako, bila yoyote kumpunguzia yoyote chochote. Na hii ndiyo hatari ya kulingania watu katika njia mbaya, kwa sababu utakuja kubeba wewe mizigo ya ulinganizi wako katika hiyo njia mbaya, bila wewe kuwapunguzia wao waliokufuata katika njia hiyo chochote. Mfano, jambo la bid'a katika dini limekemewa sana kwa mtu yoyote wa sunna ambaye anasoma maandiko anafahamu kwamba jambo la bid'a ni katika mambo yamekemewa sana katika sheria. Lakini bado kuna walinganizi wale vigogo ambao wanalingania katika upande wa bid'a. Sasa wafahamu wao kuwa hiyo njia wanalingania hiyo ya bid'a, uzushi katika dini, watapata madhambi wao walinganizi, lakini pia watapata madhambi wale wenye kuwafuata walinganizi, bila yoyote kumpunguzia yoyote katika madhambi yake. Kwa maana huyo apata kamili na wewe apata kamili pia. Mwaonaje ninyi yule mlinganizi yule aliyevumbua bid'a na mpaka leo bid'a zinafanywa, mwaonaje ninyi? Yani yule ambaye ameanzisha njia mbaya kabisa katika dini, njia ya uzushi, mwaonaje ninyi leo hivi toka uzushi umeanza, mfano uzushi wa bid'a za maulidi, kusherekea uzawa wa Mtume alayhi salam, mwaonaje ninyi toka wakati huo mpaka leo mambo yanaendelea? Tena leo ndio wanakithiri kuleta vituko kabisa katika dini, wenyewe wakidai kwamba wanasherehekea uzao wa Mtume alayhi salam. Leo kuna balaa nyingi zaidi. Muonaje ninyi yule mzushi wa mwanzo kaanzisha jambo hili, yuko hali gani? Ana madhambi yake yeye na madhambi ya wale watakaomfuata katika njia hiyo, bila yeye kuwapunguzia wao chochote. Hii ni hatari sana. Na shida ya uzushi, watu wakishafungua tu mlango wa uzushi, basi kuufunga mlango huo ni ngumu sana, kwa sababu ya wajinga ni wengi. Mlango wa uzushi ukifunguka, basi kuufunga mlango huo ni ngumu sana, kwa sababu sheitani anatia nguvu huko, lakini pia wajinga ni wengi, watu hawataki kusoma dini yao. Kwa hivyo wengi wanaingia tu, na mara nyingine wakakupa hoja za ajabu kabisa, ukamwambia hili jambo ni jambo baya, ni uzushi katika dini, akakwambia hoja ya ajabu kabisa kwamba sisi tumemkuta shekhe fulani na shekhe fulani na shekhe fulani, akihesabu mashekhe mwenyewe wanafanya mambo haya, ina maana watu wote hawa ni motoni, ninyi tu ndio watu wa peponi. Hoja hiyo nayo pia. Sisi hatujasema watu wote hao ni motoni. Tutasema hiyo bidaa ni mbaya kwa sababu ni njia isiyoridhiwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya watu wafahamu kuwa jambo la bidaa ni jambo baya na athari yake ni mbaya. Hapa kuna faida moja Sheikh anaitaja, anasema wa fi hadha, na katika hadithi hii dalilun ala anna almutasabbiba kalmubashir. Katika hadithi hii kuna ushahidi ya kwamba yule aliyesababisha jambo kufanyika ni kama vile yule aliyefanya jambo. Almutasabbibu lishay au lishay kalmubashir lah. Sheikh anasema yule mwenye kusababisha kitu fulani kikafanyika, basi mfano wake kama yule aliyefanya mwenyewe. Fahadha alladhi daa ila huda au ila alhuda, basi huyu aliyelingania katika uongofu, tasabbaba fakana lahu mithlu ajri man fa'alahu, Yeye kasababisha watu kujua uongofu, basi akawa na yeye mfano wa ujira wa yule aliyetenda. Walladhi daa ila sui, na yule ambaye amelingania katika jambo baya, au ila alwisri, au akalingania katika madhambi, tasababa, huyu amesababisha. Fakana alayhi, ikawa juu yake, mithlu wizri man tabi'ahu, mfano wa dhambi za wale watakaomfuata, bila ya kupunguziana chochote. Hapo hii ni hatari sana, eh? Watu wafahamu hivyo